Kwa niaba ya Mheshimiwa Devota Minja, mbunge wa viti maalum Chadema mkoa wa Morogoro, sasa naomba swali lake namba 211 lililoleta kasheshe lipatiwe majibu.
Kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani naomba kujibu swali la Mheshimiwa Devota Mathew Minja, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama yalivyowahi kujibiwa majibu maswali kama haya ndani ya bunge lako tukufu mara kadhaa kuhusu askari kuboreshewa makazi yao, serikali inafahamu kuwa lipo tatizo la baadhi ya askari wa jeshi la magereza na polisi kuishi katika nyumba chakavu zisizokuwa na hadhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kukabiliana na tatizo hili, serikali imeendelea na mpango wa kuzifanyia ukarabati mkubwa baadhi ya nyumba kwenye baadhi ya magereza na kujenga nyumba mpya. Mahitaji ya nyumba hivi sasa ni nyumba 14,500 wakati zilizopo ni 4,221. Hivyo kuwepo kwa upungufu wa takriban nyumba 10,279 ambao unalazimisha baadhi ya askari wa magereza kuishi nje ya kambi za jeshi. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia jeshi la magereza imesaini mkataba na kampuni ya Poly Technologies ya China kwa kujenga nyumba 9,500 kwenye vituo vyote vya magereza nchini. Mgawanyo wa ujenzi wa nyumba hizo ni makao makuu magereza nyumba 472, mkoa wa Arusha nyumba 377, Dar es Salaam 952, Dodoma 356, Kagera 364, Kigoma 272, Kilimanjaro 390, Lindi 233, Manyara 206, Mara 378, Mbeya 622, Iringa 336, Morogoro 669, Mtwara 215, Mwanza 398, Pwani 384, Rukwa 358, Ruvuma 320, Shinyanga 337, Singida 299, Tabora 408, Tanga 382, KGM Dar es Salaam 219, Chuo cha Ukonga 115, Chuo cha Kuira 183, Chuo cha Rwanda ni 62, Chuo cha KPF 27, Bohari Kuu 82 na Bwawani 84. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa jeshi la polisi, serikali inakusudia kujenga nyumba 4136 katika mikoa 17. Hii mikoa 17 tunazungumzia, lakini tafsiri yake ni kwamba mikoa 15 ya Tanzania bara na mikoa mitano ya Zanzibar. Wamechukulia Unguja na Pemba kama mkoa, kitu ambacho si sahihi. Kwa usahihi wake ni kwamba mikoa 15 ya Tanzania bara na mikoa mitano ya Zanzibar inafanya mikoa 19 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naona nifanye marekebisho kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukizungumza hivi. Aidha, serikali itaendelea kutatua changamoto za uhaba wa nyumba kwa kutumia njia mbalimbali ikiwemo mikopo yenye riba nafuu, miradi shirikishi na kwa kutumia fedha za bajeti ya serikali kadri hali ya uchumi itakapokuwa ikiimarika. Mkakati huu unakwenda sambamba na mipango ya maendeleo ya serikali ikilenga kufikia idadi ya nyumba za makazi kwa askari wote waliopo sasa na watakaoajiriwa baadaye.
Mheshimiwa Selasini, kwa niaba ya Mheshimiwa Devota, swali fupi la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nashukuru kwa majibu ambayo tumeyapata kwa swali hili, kidogo yana mchanganuo ambao unafaa tofauti na mara ya mwanzo. Sasa naomba niulize maswali yangu mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, dhiki katika jeshi la magereza ni uzembe, kwa sababu kwa maoni yangu jeshi hili ni jeshi tajiri. Jeshi hili lilikuwa na gereza la kilimo Songwe ambalo lilikuwa linafanya kazi vizuri sana. Gereza la Karanga lilikuwa na kiwanda kizuri sana cha viatu. Gereza la Ukonga lilikuwa na kiwanda kizuri sana cha nguo. Lakini tenda zinatolewa kununua nguo za magereza na za polisi, tenda zinatolewa kununua viatu vya polisi na magereza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nini serikali isiboreshe viwanda vya jeshi hili ili jeshi likafanya biashara na likaweza kutatua matatizo yake pamoja na matatizo ya nyumba na hata kuisaidia serikali, badala yake inatoa kazi ambazo jeshi hili linaweza likazifanya kwa watu wengine? Swali langu la pili, ninashukuru kwa mchanganuo uliotolewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kumuuliza waziri, kwa kuwa askari magereza katika jimbo langu pale Rombo wanaishi katika nyumba zinazoitia aibu serikali kwa kweli, wanaishi kwenye mabanzi. Je, waziri yuko tayari kuandamana na mimi akakague nyumba hizo, na kwa sababu hiyo Hizi zilizotengwa 390 walao chache zianze kujengwa Rombo kwa ajili ya kunusuru makazi ya wale wa askari pale Rombo.
Jeshi la Magereza limepanga kuongeza uzalishaji wa mapato ya kilimo, ushonaji na ufugaji. Kwa hiyo msingi ni kwamba swala lake kwamba jeshi la magereza limezembea sio sahihi. Kuna mipango kabambe tu ya kuhakikisha kwamba jeshi la magereza linajitegemea kichakula, lakini pia linaendeleza ujuzi ambao na rasilimali watu zilizokuwa nazo katika kuhakikisha kwamba inachangia juhudi za serikali za kuweza kuifanya sekta ya kiwanda ikichukua sehemu kubwa katika uchumi wa nchi yetu katika miaka inayokuja. Kwa hiyo kwa kupitia utaratibu huo jeshi la magereza limeandaa andiko ambalo linaainisha miradi minane uzalishaji yenye matokeo makubwa ya haraka ambayo ni quick win projects kwa lugha nyingine, na limeshawasilishwa serikalini ili kuweza kupata fedha. Miradi hiyo ambayo iko ya kokoto, msalato, unenepeshaji wa ng'ombe na nyama, mbigiri na ubena, uzalishaji wa mafuta alizeti, ushora, Kongo na msalato, ushonaji wa viatu, konga viatu, karanga, moshi ambao ni kwako Mheshimiwa 30. Alafu kuna samani, mradi wa samani ambao uko Arusha, kilimo cha umwagiliaji Dete, Morogoro, na kuimarisha kikosi cha ujenzi ili kiweze kumudu na kufanya kazi kubwa za kandarasi. Lakini pia jeshi hilo limeandika mpango kazi wa kujitosheleza chakula ambalo pia limeshawasilisha serikalini ili kupata fedha za uendeshaji. Kwa hiyo jeshi linatekeleza sera ya uwezeshaji kwa kuingia ubia pia na taasisi mbalimbali binafsi kupitia utaratibu wa PPP ili kupata mitaji wa kuongeza uzalishaji. Mpaka sasa jeshi limeshaingia ubia na kampuni ya Tabin ya Uturuki kwa ajili ya kutengeneza kilimo cha mpunga gereza la Kigongoni. Kwa pia limeainisha maeneo yenye madini na kupata leseni ya uchimbaji karibu 171 na hatua za kutangaza maeneo hayo kwa ajili ya uwekezaji zinafanywa. Kwa hilo nadhani swala lako la kwanza. Swala pili umetaka kujua kwamba kuhusiana na Kilimanjaro. Kilimanjaro tuna aina mbili. Mbali ya ile miradi ambayo nimezungumza kuhusiana na hiyo ujenzi wa nyumba 3500, lakini pia kuna utaratibu ambao jeshi la magereza unaenda nao kwa kutumia rasilimali zilizopo katika maeneo husika. Kwa hiyo kwa mkoa wa Kilimanjaro tayari nyumba karibu 38 ambayo kupitia mradi huo zimefanyika. Na kinachofanyika ni kwamba tunatumia rasilimali za nguvu kazi iliyopo jeshini pamoja na ujuzi tuliokuwa nao kuweza kujenga hizi nyumba kufikia katika level ya kuwezeka. Alafu baadaye kupitia fedha za budget tunafanya finishing. Kwa hiyo kupitia utaratibu huo kwa mkoa wa Kilimanjaro tumeshafanya nyumba 38. Na niseme tu niko tayari kuambatana na wewe wakati wote kwa ajili ya kwenda kuweza kuhakikisha kwamba tunatembelea miradi hii na mipango mingine ambayo utakuwa nayo Mheshimiwa Mbunge, basi tutashirikiana kwa pamoja. Tunapenda wabunge wa aina kama yako ambao wako tayari katika kuchangia maendeleo ya nchi yetu.